Neymar Jr anatarajiwa kujiunga na klabu ya Al Hilal ya Saudi Arabia kwa mkataba wa miaka 2 akitokea PSG ya nchini Ufaransa. Winga huyo wa Brazil anakwenda kujiunga na wataalamu kama Ruben Neves, Kalidou Koulibaly pamoja na kiungo Sergej Milinkovic-Savic ambao pia wametua klabuni humo kwenye dirisha hili la usajili. PSG watapokea kiasi cha euro milioni 100 kama ada ya uhamisho wa Brazil huyo, huku Neymar akitajwa kuivaa jezi namba 10 pindi atakapokamilisha vipimo vya afya. Kabla ya dili hilo kuelekea Uarabuni, Neymar alihusishwa kurejea kwenye klabu yake ya zamani ya FC Barcelona kabla ya dili hilo kuota mbawa. Idadi ya wataalamu wanaokimbilia nchini Saudi Arabia inaongezeka baada ya Cristiano Ronaldo kufungua njia akifuatiwa na Karim Benzema, N'Golo Kante, Riyad Mahrez pamoja na wengine wengi. Swali ni je, ndoto ya Brazil huyo kushinda tuzo ya mchezaji bora duniani inaishia hapa? Kwingineko, klabu ya Manchester City inarejea sokoni ili kumnunua kiungo wa Brazil na klabu ya West Ham Lucas Paqueta. City wamelazimika kurejea sokoni baada ya ofa yao ya kwanza ya pauni milioni 70 kupigwa chini. Lucas Paqueta tayari amekubaliana na City masharti binafsi na yuko tayari kujiunga na klabu hiyo. West Ham wanasubiri ofa mpya kutoka City ili kumnunua kiungo huyo mwenye umri wa miaka 25. Cole Palmer kutoka City anaweza kuwa pia sehemu ya dili hilo, lakini West Ham wao wameshinikiza zaidi kwenye malipo ya pesa pekee. West Ham pia wanatarajiwa kuwekeza pesa hizo watakazopata kutoka kwenye mauzo ya Paqueta ili kumnunua kiungo mshambuliaji wa klabu ya Ajax kutoka Ghana, Mohamed Kudus. Hapo awali Kudus alihusishwa kujiunga na klabu ya Brighton and Hove Albion kabla ya West Ham kufanya mazungumzo naye, na mchezaji huyo wa timu ya taifa ya Ghana ameonyesha utayari kujiunga na wagonga nyundo wa London msimu huu. Naam, soko la usajili limechangamka sana. Timu zinafanya kila njia kujaribu kuimarisha vikosi vyao. Mfaransa Jean-Clair Todibo pamoja na Benjamin Pavard wanatajwa kuja kuchukua nafasi ya aliyekuwa nahodha wa klabu hiyo Harry Maguire ambaye anatarajiwa pia kujiunga na klabu ya West Ham. Chelsea pia wanaendelea walipoishia baada ya kukamilisha usajili wa kiungo Brighton Moises Caicedo kwa ada ya pauni milioni 115, lakini pia Liverpool wao wanakaribia kupata saini ya kiungo wa Ubelgiji na klabu ya Southampton Bwana Romeo Lavia. Mambo ni moto sana. Niambie kwenye comment section ni mchezaji gani ambaye ungependa timu yako imsajili kabla ya dirisha la usajili kufungwa. Naitwa Kubebeka Bernard, endelea kuifuatilia SnS.